Saseni Team Safeguarding. I hope you guys are fine. Mnaendelea salama. You're doing good. Today we want to thank God because of the Kaluma Boy miracle. And we want to come and talk about Mama Kaluma Boy. You know, many a times God gives women the fruit of the womb. Mtu anaomba abarikiwe na familia na apate watoto. And then unfortunately, something happens ndani ya life and unakuta huyo mtoto ameanza kufanyia watoto mambo mabaya, ana abuse watoto, anawa neglect, anawafanya all sort of things. The worst case scenario is whereby babies have been found katika milango ya makanisa, synagogue, kwa polisi, neighbors' doors, business places, shops. Hata wengine wanapatikana kwa msitu, wamewekwa kwa box, wamewekwa wapi, wengine wanapatikana mpaka wametupwa kwa choo. The worry and the concern is that not many women are also able to have the fruit of the womb. Kuna wale wanatumianga millions, wako kwa IVF, wako kwa health clinics every day wakitafuta watoto, mtu aweze kushika mimba azae. And then there are those that now then can just catch pregnancy just anyhow. They just sleep, have one night, whatever, 1 minute, whatever, 2 hours, anapata mtoto, and then they don't need the children. So unashangaa balance iko wapi? But the reality of what people need to understand is that mtoto ni gift from God. Children are a gift from God. They are a heritage of the Lord. They are blessings. Na vile tumesema kuna wengi wangependa kuzaa, hawapati. Many have turned up to what we call surrogacy. Uweze kuzaliwa mtoto mayai yako, sijui all sort of things. You guys understand surrogacy. But for those that are able to have your children, regardless of how huyo mtoto alikuja, kuna wengine wanakuja bahati mbaya kwa sababu ya it was not planned, unplanned pregnancy, na kuna wengine wanakuja through challenges times, kama mtu amefanyiwa kushikwa cha nguvu, but mtoto ni mtoto. Mama Kaluma Boy kama angeabort huyu mtoto, Mama Kaluma Boy kama angedhulumu huyu mtoto, Mama Kaluma Boy kama hangelea huyu mtoto wake, kama hangempenda, kama hangemsaidia kusoma afike mpaka hapo, leo angesaidika namna gani? The blessings of God ndani ya Mama Kaluma was coming through Kaluma Boy, not the other children, not the husband, because the husband saizi ni mgonjwa, ako na stroke, not pastor wao, not nini, imekuja through Kaluma Boy. This is why nafanya hii video. So wewe mama, hauwezi kujua mtoto wako atakuwa namna gani. Mama Kaluma a few weeks ago would never have known that God was going to come through her son Kaluma Boy. Yes, Kaluma Boy alikuwa anafanya kama vile Kaluma Boy anafanya kuangalia baba yake, and the wife would never have known ya kwamba this is where God was going to come through. So hebu imagine, saizi ningependa tu kuuliza a woman of God that is somewhere, a sister, a daughter, ukishika ball, lea ball. Hata najua kuna challenges, kuna wengine hawataki sijui mili yao ibadilike, hawataki matiti yaanguke, hawataki kunyonyesha, hawataki kuwa mama, wanataka all sort of TikTok body, wanataka social media body, hawataki mambo ya kunyonyesha mtoto, hawataki kuchunga mtoto, kulinda, hutaki kuwa mama. But unfortunately, if you are responsible enough to go and have sex, then be responsible enough kulea mimba na uzae. And God forbid, this is not my prayer for any woman, God forbid ukijikuta umeshikwa cha nguvu and you became pregnant, don't just start thinking because umeshikwa cha nguvu eti huyo mtoto hutaki kumuona. Huyo mtoto you never know. Mama Kaluma nasema hangejua that God is going to come through. Today huko JCM, I think over 2 million is being raised. Yeye kujenga kuweka hiyo shop yake ili aweze kusaidia familia yake and the husband. Look at what has turned into Kaluma Boy now. He's now an instant celebrity in 2 weeks. Alikuwa anafanya tu video zake hapo kwa TikTok, kwa Facebook, anaweka hapo akikula aloe vera, anaweka hapo akichuna majani, anaweka hapo akisaidia baba yake kiasi. But God akiwa mbinguni, he was seeing all this And he knew that when his time was come, that Kaluma Boy is going to explode just like that. If you now go to his TikTok account, it's heading to about 700 as right now as I'm doing, to 700,000 followers. Facebook yake inaelekea 100. What else do people want? Endorsement zinaanza kukuja. Kenyans themselves have come through this boy. Nasikia amepata sponsorship ya university full. What else do you expect from God? But hii ilianzia pale Mama Kaluma Boy alilea mtoto huyu, akamwangalia, akamsomesha mpaka pahali ameweza, na mashida tu zake, mashida mingi, kwa sababu unaona this family was not doing very well until God has come through. Sasa they are doing well, watajenga vizuri ili babake Kaluma aweze kuwa anakaa vizuri, hakuna baridi, ako na nyumba mzuri, hata hedhi yake itaongea. Still praying for him for healing, but the idea is Kaluma Boy alilelewa vizuri. Kama Mama Kaluma angeamua, "Ah, huyu mtoto amenichokesha, simtaki," ama amchukue aende amwachilie huko, maybe Kaluma Boy angekuwa anakaa pahali pengine and God would not have come through. Unajua the blessings of God ni Mungu ndiye anakuaga amezijua. Unaweza kuwa na watoto wengi na ukifikiria huyo ndiye ata blessings za Mungu zitakuja through hao, sio huyo. This issue inaweza kuonekana katika the anointing of King David. King David wakati alienda kuwa anointed by Prophet Samuel, Jesse alikuwa anaambiwa watoto wako walete hapa. Samuel anakuja na waangalia, anasema sio huyu, God has not anointed this one. Wakaenda mpaka wakaisha wote. Sasa Jesse akasema, hey, lakini there is only one boy ambaye ako huko kwa anaangalia kondoo, ananuka kondoo, anaangalia mtoto mdogo ako huko, huyo ndio ako malishoni, ndiye amebaki tu. Akaambiwa, go tell the boy to come. And when he came, he was just a small boy. In front of his brothers he was anointed. Listen to me, team safeguarding. Listen to me, people of God. You do not despise mambo ya Mungu. Humble beginnings, small beginnings. Wewe lea mtoto wako kwa sababu haujui. Leo Mama Kaluma anafurahia uzao wa tumbo yake ni kwa sababu she labored, she travailed, she alinyonyesha huyu mtoto Kaluma mpaka akafika hapo. But look at what God has done. Sasa mashida za mama yake Kaluma zinaenda kuisha just like that because Mungu amepitia through mtoto wake. So message ya leo nilikuwa nataka kuencourage every woman that is out there that please take care of your children, love them, do your utmost best to support them, to educate them, muoshe, mvalishe, mlishe, mnyonyeshe, whatever it is that you need to do for your child, do it because wewe haujui destiny yao vile iko. Mungu ndio anajua. Wewe you are just a vessel that God is using to take your child to the next level. 2 weeks ago, kama Mama Kaluma angeambua mambo ya Kaluma vile inakaa, angekuwa celebrity by this as we talk now. Mama Kaluma angesema sijui, mambo tu ya Mungu ndio Mungu anajua, because it was not looking like a reality. Right now, a reality is real. Kwa sababu saizi ma endorsement zimeanza kukuja, anapatiwa kazi, so all this bado amepalipwa university, pesa zimeingia kwa account. Hey, his social media pages are exploding. What else do you want from God? So message ya leo nakuja ku advise family, tafadhali never abandon your children. You don't know who they will become in later life. They may be the vessels that God is going to use to bring healing to the nation. Kuna watoto ambao watakuja kuwa president, interior cabinet secretaries, prime ministers, watakuwa the best surgeon, watakuwa the best head teacher, watakuwa all sort of things, the best preacher, all sort of things. Mtoto anaweza kuwa anything. So tafadhali walindwe, waangaliwe vizuri, wasaidiwe so that they can grow up to become responsible individual in the community. Hatuwezi kujua, wewe na mimi sio kama Mungu. God knows everything. God knows the beginning, no, the end of something like the beginning. Lakini sisi hatuwezi kujua. That is why we are called people that are of faith. We live by faith. Tunasadiki ya kwamba kutakuwa na mabadiliko, but we can't tell exactly how things will be, unlike God yeye ambaye anajua everything na yeye ndio huwa anatimiza. So on that basis, kama wewe unaelewa sisi ni watu wa imani, basi ni lazima wewe you do whatever you need to do to ensure that your child has been given that opportunity. Guess what? Let me give an analogy here. Kama mama yake Kaluma hangesaidia Kaluma ajisukume hata na pesa ya kibarua na nini na nini, apeleke Kaluma university, apeleke Kaluma shuleni, afanye secondary, afanye nini, Alafu aweze kupatia Kaluma opportunity ya kununua hata kama ni kasimu na kumpatia huo upendo na kumlelea vizuri, Kaluma Boy would not have received that grace ambaye alikuwa amepatiwa na Mungu ya kusaidia baba yake. Anachukua tu video kama mtoto ambaye ni ako sawa, ni yeye mdogo, anachukua tu video akisaidia baba yake, ana post. That is the way God came through. I hear that the first story that came through came through this gentleman called DCI in Kiambu. Gentleman ndiye alichukua story yake na akaanza kuiweka, ndio hiyo mambo ikashika laini vile imeshika. We thank God because of that gentleman. But what we are saying, mamake Kaluma Boy did whatever she needed to do to give Kaluma Boy opportunity. If Kaluma Boy hangejua mambo ya TikTok, hangejua mambo ya Facebook, maybe this would never have happened because hangekuwa anachukua clips, but alipata hiyo opportunity. To my understanding, Kaluma Boy saa zingine alikuwa anapatia mama yake simu, anaambia mama yake amchukue tu video kwa sababu the brothers are not there. And the mother was doing that. But what if the mother would have said, "Wewe sitaki hii kiherehere yako, sitaki hii upuzi ya hizi mavideo unaweka kwa online, wewe saidia babako, nikikwambia uende." The woman listened. The woman listened to the boy and akawa anamsaidia, but look at what God has done. Usikuje kuwahi kudharau mtoto eti useme mtoto hakuna kitu anaweza kuambia, mtoto hakuna kitu anaweza kuonesha kwa sababu hakuna kitu anajua, wewe ni mama yake, wewe ni baba yake. No, no, God uses children. Ukitaka nikuambie ukweli, go read the story of Samuel. Samuel wakati alipelekwa na mama yake huko akakae na Eli, God started speaking to Samuel when he was very young. And Samuel was not aware that God was talking to him. Akaenda nauliza mhubiri Eli, "Hey, umeniita?" "Hapana, sijakuita, rudi kalale." "Umeniita tena?" "Hapana." The third time ndio Mungu alikuja ndani ya roho ya mtumishi wake Eli na akamwambia, ukisikia ukiitwa tena, sema, "Yes Lord, nasikiliza, I'm ready." And that is what happened. So God does speak to children. Watumishi wa disciples of Jesus, when they tried to restrain the children not to come to Jesus, Jesus rebuked the disciples na akawaambia, "The kingdom of God is as these children." So usiwahi kuja kurebuke mtoto wako akikwambia, "Nisaidie hapa, fanya hivi." That is why we help them to do read, to study, to do homework, to do all sort of things. We spend time with them to play, engage them in different things because God does speak to children na anawapenda sana. So tafadhali, kama umekuwa ukiignore mtoto wako, please understand that it is fundamental for you to listen to your child, to spend time with them, kuangalia. Do not abandon your children. Hata kama uko na mabibi wawili ama mabibi watatu, do not abandon your children. Wewe angalia hao watoto wako kwa sababu ni damu yako na wewe ndio uliwazaa. Make sure unawaangalia. Hata kama hauna pesa mingi, wewe enda tu wanunulie whatever, hata kama ni chips to wanunulie pekee, enda kwa park na wao. Wewe lipa 50 bob, wewe lipa 500 kama ni ya shule, hiyo tu ndio unaweza weza, lakini wewe lipa na uombe Mungu na uambie Mungu, Mungu akufungulie milango na Mungu akinisaidia nipate pesa nitaendelea. That is what we parents do. So tafadhali, message ya leo, it's nothing else but to encourage a family out there to take care of their children. Let me speak to every woman and every mother and every girl. Never, never, never abandon. Never think that it is good for you to terminate a pregnancy unless ikuwe ni iko na shida, it's ectopic pregnancy ama inakuletea shida ama inaweka your life in danger, ambaye medical professionals will let you know. Never think that it is a good thing wewe kuterminate pregnancy because you don't know Mungu ako na mipango gani na huyo mtoto ambaye angezaliwa. They probably going to become another Kaluma somewhere, somewhere in different ways. Tunaendelea kuona Mungu akitenda. Watu wangu, asanteni sana. Love God, love his children, love his people. Usisahau kusubscribe. If you find this on our Facebook page, please follow our page. Mkipata kwa TikTok, follow our TikTok page. God ataenda kuwa bless. Na tafadhali, I hope mmeweza kushika vizuri ya kwamba tulee watoto, tuwalinde, tuwaangalie, tuwatunze, tuwaweke vizuri. Let us support them, nurture them and guide them to become responsible individuals in the society, because we don't know how and who they will become in the future. They are the vessels that God is going to be using. They are the Gen Zs that are going to come and change the world, because yes, they can. With God, all things are possible. Apart from that, nawapenda bure.
Thank you guys for subscribing. I'll definitely see you in my next video. Shalom.